Kwa mfano leo mimi nina habari ya Diva. Diva, my dear, I miss you. Lakini sasa Diva unadaiwa furniture tangu mwezi wa 7 mwaka jana. Diva bwana anasingizia Diamond hamlipi mshahara.
Diva huyu the boss.
Anasema sasa sijui anasingizia, sijui halipwi kweli.
Subiri kwanza, subiri kwanza mama, subiri kwanza.
Sasa baada ya hili labda Nasibu atatuambia analipa WASAFI mshahara au hawalipi.
Diva anadaiwa.
Diva anadaiwa.
Diva anadaiwa furniture za 1,500,000. Diva yeye, dia wangu kipenzi changu Diva anatembea anasema, anajitangaza kwamba Diamond hawalipi mshahara. Mwezi unaenda wa 6 hawajalipwa mshahara.
Ndio maana halipi deni.
Kwa hiyo ndio maana halipi deni. Wakishalipwa mshahara na Diamond atalipa.
Tangu mwaka jana mwezi wa 7.
Tangu mwaka jana mwezi wa 7 kwenda mwezi wa 6 mpaka leo hii.
Natamani nifahamu kitu kimoja, sio kwa ubaya na hatumsemi vibaya. Ila Diva ametoka kuvalishwa pete ya sio chini ya milioni 2 kama sikosei.
Na ile pete sasa ndio imeleta kizaazaa chote. Mtu kaibuka na deni langu, deni lake, anasema jamani mimi huyu bibi ana deni langu na mdai furniture.
Kavalishwa pete nzuri.
Kwa pete hiyo jamani anaweza katoa kijiwe kimoja tu akanilipa furniture zangu za 1,500,000. Na video hiyo hapo na wapo waandishi wa habari.
Milioni 1 na
Furniture ndio hizo 1,500,000. Na huyu mmiliki aliyompa Diva hizi fama, huyu mmiliki wa hii furniture center aliyempa hizi furniture Diva anasema hivi, Diva amlipe 1,500,000 yake.
Diva, hizo furniture.
Kama hawezi ampe furniture zake,
Hata kama kazitumia kwa takriban miaka 5 mpaka 6 miezi.
hata kama amezitumia ye anazitaka. Jina la mmiliki wa furniture nalihifadhi, Diva atakuwa anamjua jamani.
Poni.
Ustaarabu wa Diva, naomba fanya hivyo. Na anachoomba sisi waandishi wa habari tumsaidie aweze kupata mawili, pesa yake au furniture zake. Na pia siku ya furniture kwenda kuzichukua, anaomba sisi waandishi wa habari tumsaidie.
Tukafate furniture.
Kwani Diva anakaa wapi siku hizi?
Diva akaimba, anakaa pale maeneo ya kwa mwalimu pale.
Mwalimu, karibu na nini? Niambie mimi watu.
Karibu na Palm Village.
Karibu na Palm Village. Kwa hiyo sasa Diva my dear.
Anakaa kwenye apartment za milioni kama sio 6 basi 4 kushuka chini.
Subiri kwanza alipe deni afu mtanitajia bei apartment.
Sawa.
Sikiliza Diva my dear, cha msingi mlipe huyu dada pesa zake au vingine 1,500,000 au vinginevyo Diva fanya juu chini.
1,500,000.
Utuelekeze lini unaacha milango wazi tuje kumsaidia huyu dada kuchukua furniture zake.
Milango wazi. Si atasema tumeenda kuiba.
Hamna, ndo utaratibu. Na nasema haya mimi yote kwa nia thabiti tu, ili kuepusha rabsha, sababu udada ashasema atamfuata pale studio na ameshawahi kumfuata mara ya kwanza, walinzi pale wana utaratibu wao, kwa hiyo amesema atamfuata tena, naomba tumsindikize. Kwa hiyo sasa mimi siko tayari kuambatana na wenzangu jamani, tukamtia aibu mtangazaji mwenzangu, hapana.
Na anamiliki pesa nyingi sana kwa mujibu wake yeye mwenyewe.
Diva. Sasa katika hizo pesa anazomiliki atoe 1,500,000 amlipe anti wa watu. Kusingizia kwamba alipo mshahara na Diamond Platnumz, naona kama vile anazidi kujiwekea hatari nyingine. Ndio, ndio.
Maimartha, tumeongea mengi sana, umesema una safari bwana. Kuna la kuongezea?
Nilikuwa nataka tuongezee hapo kwa Diva hapo, tumalizie tu.
Tumalize.
Kwa hiyo we una urafiki kidogo na Diva, hata kama kuna muda anakublock, kuna muda anakuacha.